Bondia Liam McSmith sasa ni rasmi atarudiana na bondia Chris Eubank Jr. katika pambano la marejeano litakofanyika Juni 17, yani tarehe 17 mwezi wa 6. Pambano hilo litafanyika katika uwanja wa AO Arena huko mjini Manchester, na yeye mwenyewe ndio ametoa taarifa hizo katika ukurasa wake wa Instagram. Kumbuka mabondia hao wawili walipigana siku ya tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023, ambapo Chris Eubank Jr. alipigwa kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lililokuwa na raundi 12. Na mara baada ya pambano hilo mengi yaliweza kuzungumzwa kwa kile ambacho bondia Chris Eubank Jr. alikizungumza kwamba alipigwa kiwiko na bondia Liam McSmith, kiwiko ambacho kilimpelekea yeye kutoweza kuumudu mchezo huo. Sasa ndio hivyo, pambano hilo litarejewa tena tarehe 17 mwezi Juni, na Chris Eubank Jr. ametoa taarifa hizo kupitia katika posti ya Instagram. Tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa kupitia katika kampuni ya Boxer.com, kampuni ya ngumi ambayo inasimamia pambano hilo na chini ya mkurugenzi wake Benjamin Shalom. Kumbuka Benjamin Shalom, promoter huyu wa Liam McSmith na ndio mkurugenzi wa kampuni ya Boxer, ndio yule promoter aliyesimamia pambano la HassanMwakinyo na Liam McSmith, ambapo pambano hili lilifanyika tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022, ambapo HassanMwakinyo alipoteza kwa TKO, na ilikuwa ni TKO ya raundi ya 4 katika pambano ilikuwa na raundi 12. Sasa kubwa ndio hivyo, Chris Eubank Jr. na Liam McSmith watarejeana siku hiyo ya tarehe 17 mwezi Juni, na kama alivyoweza kubainisha mwenyewe Liam McSmith kwamba tarehe 17 mwezi Juni ndiyo pambano hilo litaweza kurejewa ili kukata mzizi wa fitna. Pambano limepewa jina la Repeat or Revenge 2, bango kubwa kabisa ambapo pia limewekwa katika mtandao wa Sky Sports. Na katika posti ambayo ameweka bondia Liam McSmith, bondia Sam Eggington naona hapa amelike posti hii. Kumbuka huyu bondia Sam Eggington si mwingine ndio yule yule aliyepigwa kipigo kitakatifu na bondia HassanMwakinyo. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2018. Alipigwa kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 10, pambano ambalo lilimtambulisha vizuri bondia HassanMwakinyo katika ulimwengu wa ngumi. Huyu Sam Eggington ameilike posti hiyo ya bondia Liam McSmith akionyesha kwamba kufurahia kurudiwa kwa pambano hili kati ya Chris Eubank Jr. na Liam McSmith, au kati ya Liam Smith na bondia Chris Eubank Jr. Sasa ni repeat au revenge kwa siku hiyo ni jambo la kusubiri na kuona. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Na kama wewe pia ni mfanyabiashara mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie katika namba ambayo unaiona katika screen yako hapo na kuwasiliana na sisi na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako katika YouTube channel yetu hii. Lakini pia kama unapenda kile ambacho tunakifanya, unaweza kutuchangia kupitia katika namba yetu hii ambayo unaiona pia katika screen yako. Kiasi chochote kile kuanzia shilingi 500 unaweza kutuchangia kwa chochote kile ambacho utajaliwa. Lakini kukumbusha, tunapatikana katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz, ambazo linki zipo katika maelezo hapo chini, yani description.